Naomba tu niwakumbushe. Kwanza Simba Sports ipo inajenga timu yake. Imefika fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Sijui umeelewa?
Ndio.
Na Simba imefika pale. Unajua kuna wakati huyu Fadlu inabidi nyinyi mumchunguze.
Eh?
Ehe, huyu kocha Fadlu anabidi achunguzwe. Kuna vitu anatoka nje. Sisi tulimkabidhi timu yetu ikiwa ni mpya. Mavambo amjui Aua amjui Kamara, wala Kamara amjui Shabalala. Mashaka mashaka anashangaa shangaa tu. Tukamwambia baba, hii timu Omari Omari haelewi. Sijui unanielewa? Baba sikiliza, hii timu sisi tunataka tuifike nusu fainali kwa sababu tupo kwenye matengenezo. Huyu baba akaipeleka fainali. Kwa hiyo kuna namna mnabidi mumchunguze. Sasa anabidi achunguze, muandae idara husika kwamba imekuwaje sisi tumempa timu. Tukamwambia ishia nusu fainali baba, akaipeleka fainali. Hayo ni makosa.
Na medali kachukua.
Na medali kachukua. Umeona baba alivyokuwa ananongwa? Ehe. Kwa hiyo na tarehe 15 sasa. Sijui lakini.
Kuna jambo.
Ila mimi ninaamini wale jamaa. Si wameona matokeo, tumefungwa.
Ndio.
Waje. Tumefungwa. Shida iko wapi? Waambieni waje. Sisi tumekubali kufungwa. Waambieni wao waje.
Na nimesikia za chini chini eti kuna watu wameanza kumtabiria kocha Fadlu Davids pengine akamaliza msimu vibaya.
Sasa huo utabiri ulianza muda. Walisimama wakaleta na rekodi wakasema Fadlu ameishusha timu sijui South Africa kaishusha daraja huko. Sisi tukasema haya. Kwa hiyo mimi wala huo utabiri si utabiri kama utabiri wa hali ya hewa tu. Wewe ukiamua mwenyewe unaweza kutabiri. Wamekuwa wazee tambi tambi hao. Walete tu timu tarehe 15. Sisi tumerelax, tumetulia, watatukuta.
Watawakuta.
Na sisi hatuna shida yoyote. Tupo tunawasubiri.
Yaani haogopwi mtu.
Sasa tunamuogopa. Alafu mbona wao wana advantage jamani, si ndio? Sisi tumetoka kufunga. Ndio? Wachezaji wetu wamechoka, kama vile umemuona Ngoma alikuwa leo hayupo mchezoni. Leo Kamara mwenyewe haelewi, umenielewa?
Salim.
Alisalimu haelewi, umenielewa vizuri? Huyo Aua anarukaruka tu. Wewe maana hiyo maana watu wamechoka. Watu wamechoka, kwa hiyo wao wakija tarehe 15 pia wanaweza kutufunga. Waambieni waje tu.
Watawakuta na nyinyi mmechoka pia mashabiki, manake mmekuwa na msimu mrefu hapo.
Usimalize kodi yote, utafukuzwa kwenye nyumba. Ila waambieni tu waje, tumefungwa leo 3. Wewe uogopi?
Eh?
3-1. Wewe una mashaka?
Lakini Kei, kipindi cha kwanza mapema sana ulitafakari, ulikaa pale nilikuona. Kwa tafakari nini?
Nilikuwa natafakari magoli yasiyo tu mengi basi.
Au ulikuwa unawaza Manyara mbali da.
Natoka no. Siku ambayo nilitolewa draw kwenye huu uwanja ndio siku leo napiga Kiingereza. To be honest, sijui nimepatia. Yaani kwenye moyo wangu sina hata chembe ya huzuni. Ile siku tunatoa draw na Fountain nilishindwa hata kula. Leo naenda kupiga pilau pale safi, nyama, kuku.
Na wala hauwalaumu wachezaji.
Na wala nani analaumiwa? Wewe utakuwa na roho mbaya, kwani wale ni maroboti? Si ni wachezaji wana moyo, wanatumia nyama. Unamlaumu? Haya tuambie wewe kwa mfano wewe utamlaumu nani? Si hakuna. Unamlaumu nani?
Wamecheza kwa nafasi yao.
Yes, wamecheza kwa nafasi yao, wamepoteza. Tunawapongeza Singida Black Star, wametufunga na tumefurahi.
Sawa.
Shukrani sana mwanangu.
Asante mwanangu.
Tutakutafuta baadaye bwana.
Haina noma.
Angalia wapi fainali ya UEFA.
Nipo na siondoki leo ili ujue kwamba tumefurahi, tunalala. Kesho mapema.